Saa ile ukipata msichana unatuita, tunakuja harusi. Si pastors tutakuja harusi ya watoto wetu? Yes. I wish all of you are doing a wedding. Tungekuja tu saa hii tungeanza wedding hapa. Si unaona tuko na mapasta wengi kushikanisha weddings haraka haraka wanasema. So we thank God that today we had a time na nimewaona, nimewasikia na tutaendelea. Kutoka next week tutaona vile tutaanza kusaidia hizo miradi ambao mumeanzisha, na tutakutana na clergy ndio tujue mtakuwa mnauza wapi, kwa sababu hakuna haja muanze miradi ambaye haina soko, si ndio? Tukianza tutaangalia wale wanafanya masons, what masons, na wale wengine wanaenda wanafanya mambo ya rangi na nini, si tutaongea na affordable housing tuone pale mutaenda. Wengine nimeenda hapo nimekuta ni university graduates, mtaingia kwa kazi za graduates, na wale ni walimu, si mtakuja mtatusaidia kusomesha wengine, na wale wengine mtakuwa the brand ambassadors ya kusema say no to drugs. Kazi ziko nyingi. Najua kwa Mungu hakuna kitu hakuna, na mi naona kazi mingi hata kuliko nyinyi. Sawa sawa. About my boy children, it is because I want the life of the girl children to become better. And when I look at you now, I see future fathers and current fathers, leaders, and I know that economic drivers are just sitting in front of me. Kenya iko na future mzuri sana. We must community-based rehabilitation, which brings in spiritual realignment, has proven to work. We must allow the society to be involved in the treatment and the rehabilitation of our children caught up in drug and substance abuse. We must know that when these children you see around, sometimes they look dirty, sometimes they are wearing dreadlocks, sometimes they are wearing the way they are wearing. They are our children. We gave birth to them. We are their parents. We must love them. We must change.
Ile mwito wako ya kupiga pombe tumepigana nayo as a motor agency. Tumetumia the clergy, si tunatumia the clergy sana, tuko na platform zetu, tuko na watu wa county government pia tunashirikiana na vijana, watu wa bodaboda, political leadership, sote tuko pamoja na tumeweza kupigana na hii pombe haramu kabisa. Kwa sasa kutoka RRI ianzishwe, tumekutana hata na His Excellency the Deputy President Nyeri, tumeweza kupewa mawaidha kutoka siku zile ilianzishwa. Sisi hapa kama Chang'aa tumeshika zaidi ya lita 2,000, Kangara tumemwaga zaidi ya lita 10,000, tumeweza kushika bangi zaidi ya kilo 3,000, narcotics tumeweza kushika zaidi ya kilo 600. Tumeweza kushika bangi aina mingi, tumeng'oa mashamba, tumekuwa na ile brushes, tumekuwa na ile rolls, kilos zote ndio tunajumuisha kama hizo. Wale watu ambaye tumeweza kukamata na kupeleka kotini zaidi ya watu 600. Fines zile ambaye tumepeleka kwa serikali ni zaidi ya milioni 3.4. Kwa hivyo tunang'ang'ana kabisa mito hapa. Siku hizi hakuna watu wanapika pombe mitoni. Tuko na ngao team ambayo iko kila siku inaenda mitoni na kuangalia, na hata wananchi walioko huko tumefanya baraza mingi, wametusaidia zaidi.